Come on.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana.
So takatifu ni Bwana. Come on now.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana.
Wow. Guess what? In the building tuko na Zoravo. Bana, hongera kwanza kwa huduma.
Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu yangu.
Yeah. That's nice. Vitu viwili na unaambiwa uchague kimoja kiondoke. Upewe nafasi ya kunyoa nywele zako zote ama upewe nafasi ya kunyoa nywele ndevu zako zote.
Sasa sijui unajua wanasema akili ni nywele kwanza, Waswahili, kabla sijaingia huku.
Yeah. Yeah.
Lakini kwangu mimi nywele, ndevu ni utukufu tu kabisa yani. Kwa yani nikikata nywele za kichwani
Yeah. Unajiona kama Samsoni fulani hivi
yeah.
amepwaya.
Najiona kama napwaya hivi. Yeah, kwa sababu ninaamini kila mmoja Mungu alivyomfanya amemfanya kwa makusudi. Kuna wengine unajua wana vipara kabisa na wako sawa kabisa na tunawa identify kwa vipara vyao.
Yeah. Au sio?
Pazia nahisi kama we naona kama kipara kina
Mimi ni kile kitatokea huko mbele huko.
I say.
Kipara fulani hivi.
Kwa hiyo kwangu mimi hilo swali gumu sana.
Okay. Kwa hiyo hapo piga ua, hamna kitakacho bye.
Yaani piga huwa garagaza.
Yeah.
Labda niwe nimelala mtu aje anikate ndevu, anikate nywele labda.
Yeah.
Kuna siku saluni kinyozi akakosea bwana. Nimelala hivi kidogo nimesinzia saluni, akanikata ndevu.
Hey.
Da, unajua niliamka nilijisikia vibaya sana.
Serious.
Sana yani.
Da. I say.
Yeah.
Mama mzazi ndio ambaye amekuintroduce kwenye huduma ya uimbaji.
Yes.
Tunafahamu kama mama ni mwimbaji. Vitu gani vitatu vikubwa ambavyo amekuwa akikushauri katika level ambayo uko sasa hivi? Ulivyokuwa kipindi kile unafanya naye huduma na sasa hivi. Sasa hivi anakusisitiza nini zaidi?
Kuna mambo matatu. Ngoja niseme matatu. Yako mambo mengi lakini matatu kama ulivyosema nitaya highlight sababu hayo ndio nayaona kama ndio ufunguo.
Yeah.
Jambo la kwanza, nimeitwa kutumika na Mungu. Hilo huwa ananiambia na huwa ananiasa sana kwenye hilo eneo, kwenye kutumika ananiasa sana kujitoa. Anasemaga utumishi ama huduma ni kutoa, sio kupokea. Kwa maisha yangu mpaka kesho nikiwa naongea naye ataniambia aliyekuita ni Mungu na Mungu yeye amewekeza ndani yako ili utoe kwa ajili ya utukufu wake.
Yeah.
Unatoa, unawapa wengine kwa ajili ya utukufu wake. Amenisisitiza sana nisisubiri watu wanipe ndo nitoe.
Oh. Okay.
Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, mama yangu huwa anaongelea sana issue ya utakatifu. Utakatifu.
Anaigusa sana
Yaani ananiambia, mwanangu, ukitaka ufike mahali Mungu anataka ufike kwenye haya maisha ya utumishi, ishi maisha matakatifu.
Yeah. Matakatifu.
Yaani hicho kitu hata nikiwa nimesinzia hivi nimeamka pa nitakikumbuka, kwa sababu huwa anakiongea mara nyingi.
Oh.
Lakini jambo la tatu ambalo yeye huwa ananisisitiza sana, ananiambiaga usiwiwe na mtu neno lolote isipokuwa kupenda. Usishindane na watu, usiwalipizie watu ubaya kwa ubaya.
Yeah.
Fanya mambo mema. Watu wanaweza wakakutendea mambo magumu na ukajua kabisa wewe watendee mema.
Yeah.
Huwa ananiambia hivyo mara nyingi sana, ananiambia usiwiwe na mtu yoyote jambo lolote.
Yeah. Okay.
Hayo mambo matatu nayakumbukaga.
Ndio makubwa ambao amekuwa akisisitiza.
Yes.
Siku moja uliandika kwenye Instagram yako kuhusiana na watumishi vijana kwamba wasilewe na majina na kadhalika. Nini kilikuja kwenye akili yako kuhusu watumishi vijana?
Watumishi wenzangu, watumishi vijana wenzangu. Siku hiyo nilikuwa nadhani nimetoka safari, nilikuwa nimetoka nadhani nitoka Ruvuma. So kama sikosei, no, sio Ruvuma, nilikuwa nimetoka Arusha.
Yes. Nilikuwa nimetoka kwenye huduma Arusha.
Okay.
So nilikuwa niko airport, nikawa na tafakari tu namna ambavyo tunaichukulia kazi ya Mungu. Imefika mahali imekuwa kama ni fashion fulani, kama ni mtindo fulani kwamba unajua watu wameanza kulewa title.
Yeah.
Na watu wameanza, unajua wameanza unajua huwezi ukasema we ni baba wakati haujui nini maana ya kuwa na mke, nini maana ya kuwa na mtoto.
Yeah.
Tafsiri yake watu wamejipa majina makubwa, watu wamejiweka kwenye nafasi kubwa sana. Utaona saa hizi vijana wadogo, unajua kuwa mtume sio kitu kibaya, kuwa nabii sio kitu kibaya, kuwa mwalimu sio kitu kibaya, kuwa mchungaji, kuwa mwinjilisti si kitu kibaya.
Yeah. Yeah.
Hayo mambo yote ni mambo mazuri na ni mambo ya utukufu. Kuwa minister, kujiita minister si kitu kibaya, kwa sababu hatuwezi jua, anayejua maisha ya mtu ni Mungu.
Kabisa.
Alimwambia Yeremia, kabla haujawa kwenye tumbo la mama yako nilikujua, lakini nilikutenga pia uwe nabii wa mataifa.
Nalikutambua, yeah.
Kwa hiyo Mungu anajua kwamba wewe ni mchungaji, wewe ni nani. Mungu anajua kuliko hata wewe unavyojua. Unaona sasa kitu ambacho ninakiona ama nilikiona na kiliniliza, niko kwenye ndege, nilikaa kwenye ndege nakumbuka wakati nasubiri, niko on board, nikaanza kutoa machozi kwenye siti.
Yeah. Yeah. I say.
Yeah, machozi yakanitoka, nikawa na tafakari, nikajiona mimi ni mtumishi mdogo sana, wala sistahili kujiita majina mengi makubwa, kwa sababu kila, unajua watu wasichojua, jina linakuja baada ya nafasi, na nafasi ni majukumu.
Yeah.
Nafasi sio title ambayo mtu anaweza akaringia.
Yeah.
Unaona, ndio maana utaona mtu anaitwa baba, na utaona ile ubaba unaambatana na mtu kuwajibika kuitunza familia. Sasa ukijiita nabii, ukijiita mtume, ukijiita minister, ukajiita jina lolote, hakikisha kabla ya hujajiita ujue kabisa kuna gharama iko nyuma ya hilo jina.
Yeah.
Na ndio maana utagundua mtumishi wa Mungu, ndugu yangu Pazia, vijana wengi sana wanaanza na moto sana, afu baada ya muda ukiuliza wako wapi, hawapo.
Unapoa.
Sisi vijana. Kwa nini? Kwa sababu umejitambulisha kwenye jina ambalo hujui gharama ya kulibeba.
Yeah.
Shetani alivyokuona unajiita jina fulani, alikukata kichwa kwa sababu hauna nguvu ya kumzuia asikukate.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo imekaa hivyo, ndio maana tunapoteza watu wengi sana kwa sababu wametoka, wameingia vitani kabla hawajajifunza vita vizuri.
Oh, okay.
Yes.
Umekuwa ukifanya ibada za POWERDAY 10 times better na ibada nyingine kila mwisho wa mwezi, I think, eh?
Yes.
Yeah. Matokeo gani makubwa umekuwa ukiyaona kupitia hizi ibada ambazo umekuwa ukiziandaa?
Kwanza matokeo ya kwanza ni ya mimi binafsi.
Ah, okay.
Unajua Mungu anapokuwa anaipima imani yako, maana yake anataka utoke hatua moja uende hatua nyingine ya kumjua na kumuelewa na kufanya kama ambavyo anataka ufanye.
Yeah.
Kwa wakati Mungu ananiambia, Mungu aliniambia kwa habari ya utumishi wangu muda mrefu sana, nikiwa ndo nimemaliza mwaka wa 3 pale IFM, na sikuwa na uhakika.
Yeah.
Unajua, anasema pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu, na kutii ni bora kuliko dhabihu.
Yeah.
Tafsiri yake ni nini? Maana yake Mungu anaweza akakwambia hapa saizi, Pazia, anza kitu fulani, fanya kitu fulani, au akakupa maono makubwa.
Yeah.
Nawaambiaga watu siku zote, Mungu akikupa maono, hakikisha ukitaka jambo la kwanza ili ujue haya ni maono au mawazo. Maono always huwa hayafanani na we ulivyo. Hayafanani na we ulivyo kwa tafsiri gani? Hayafanani na uchumi wako, hayafanani na wakati mwingine hayafanani na hata na nini, na cycle ulionayo. Inawezekana hauna connection, background yako mbaya, lakini kitu unachokiona ni kikubwa sana.
Yeah. Au background yako. Yeah.
Unaona? Hayo ni maono. Kwa wakati ili uweze kumpendeza Mungu kwanza kwa habari ya maono aliyokupa, lazima uengage imani.
Yeah. Oh.
Lazima uengage imani. Na Mungu anapoanza, ili mtu aweze kumpendeza Mungu, lazima uengage imani.
Na unavyoendelea kufanya maono hayo ambayo Mungu amekupa kuyafanya, Mungu anaendelea kuijaribu imani yako kwa unakuwa utukufu hata utukufu.
Yeah.
Kwa nini nimesema impact imeanzia kwangu? Impact ilianzia kwangu kwa sababu mimi sikuwa najua kwamba naweza nikafanya ibada kwenye ubora fulani na watu wakaja na ikawa ni consecutive, kwa sababu ninakiona kitu mbele lakini nakianzia wapi?
Na watu wakatokea. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo iliimarisha misuli yangu kwanza ya kumcha Mungu na kumwamini na kumtumaini Mungu.
Oh.
Unaona? Lakini jambo la pili, impact ya pili, nimeona Mungu akifanya mambo ya ajabu sana kwa wale watu ambao wamekuwa wakihudhuria kwenye zile ibada za POWERDAY.
Okay.
Na nimeona kuna mambo mengine unajua unasikia tu. Mimi before nilikuwa nasikia naangalia watumishi wanawaombea watu na watu wana vitu vinatokea.
Yeah. Watu, vitu vinatokea. Yeah.
Nimekuwa nikitumika kweli katika huduma hii ya uimbaji, lakini nilikuwa natamani kuona kwa sababu ndani yangu ninaona kuna kitu zaidi. Naweza nikasababisha uponyaji kwenye maisha ya watu.
Yeah.
Naweza nikasababisha nuru watu nikawatoa kwenye giza fulani. Inawezekana. Sasa how?
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nimepata shuhuda nyingi nyingi nyingi. Mungu amewafungulia watu milango ya kiuchumi, Mungu amewafungulia watu waliokuwa hawazai walizaa, waliokuwa na mauvimbe Mungu ameondoa mauvimbe.
Wow.
Hiyo nimeona Mungu akifanya, sio story. Yes.
Wow, that's nice. Umekuwa ikitokea umeposti picha uko na Bella Kombo, watu wanakuja pale chini na wanaandika tu ndoa lini, ndoa lini, ndoa lini. Hizi comment umekuwa ukikutana nazo eh?
Yeah, ziko nyingi sana.
Nini kinakuja kwenye akili yako na ungependa kuiwekaje hii?
Mimi naweza kusema jambo moja tu. Wakati wa Mungu ni wakati wa maana sana. Siwezi kusema lolote kwenye media, lakini mimi napenda privacy.
Yeah. Okay.
Lakini Waswahili wanasema lisemwalo labda lipo, kama alipo labda linakuja.
Lipo eh.
Lakini muamuzi ni Mungu.
Yeah.
Wanadamu tunapanga, anayeamua ni Mungu.
Ni Mungu.
Kwa hiyo naona watu wanaongelea, watu wengi wanapenda, wanawish, lakini mwisho wa siku katika kuishi kwao, anayeenda kuishi kwenye ndoa ni mimi na Bella labda, kwa mfano, si ndio?
Yeah. Yes. Yeah. Pengine ndio.
Au natoa mfano.
Ndio. Yes.
Watu wasije wakasema sasa, ndio amejibu.
Ndio.
Wala watu wanasikilizaga na masikio matatu, sikio la kulia, kushoto na la moyoni.
Sana.
Kwa hiyo hivyo mwisho wa siku hata hili liwe funzo kwa vijana wengi.
Yeah. Okay.
Usiende kwenye ndoa kwa sababu ya misukumo ya watu.
Yo watu.
Haijalishi wanasema ni nzuri kiasi gani au inapendeza au unajua nyie mnaendana, unajua zile at the end of the day ni wewe na huyo mtu.
Yeah. Okay.
Ni wewe na huyo mtu. Lakini watu waendelee kuniombea.
Sawa. Kwa watu ambao watu labda hawamfahamu vizuri Bella Kombo. Bella Kombo ni rafiki yako wa namna gani? Ni rafiki wa namna gani kwa upande wako?
Bella, Mungu nadhani alimleta kwangu.
Oh.
Before nilikuwa najua tu nimepata rafiki tu, mtumishi mwenzangu, na before nilikuwa nilimwambia kabla sijamsogeza karibu, sijasogea karibu yake, nilimwambia hajatoa hata nyimbo, alikuwa ametoa nadhani wimbo mmoja kama sijakosea, kipindi cha nyuma, miaka kama 5 sasa imepita.
Yeah. Yeah.
Nikawa nabarikiwa sana na huduma alionayo, uwezo ambao anao. Mimi Mungu labda alinipa jicho la kuona. Most of the time naweza nikaona vitu nyuma ya pazia, nikiangalia naona, nikaona huyu mtumishi mbona ana kitu kikubwa sana.
Yeah.
So nikawa na encourage na nini na kumtia moyo, lakini pia sikutaka kuingia kwenye personal life yake.
Yeah.
Nilitaka tu hiyo huduma, nilipenda hiyo huduma alionayo.
Uliona tofauti na vile watu wanavyokuwa wanatazama.
Kwa hiyo nikaanza ku create environment ya yeye.
Wow.
Hapo tayari nafikiri by then alikuwa maarufu kuliko mimi, kwa sababu yeye alianza upande wa pili, alafu baadaye Mungu akamchukua kwa nguvu kule, akamleta huku.
Hey, yes. Yeah.
Mungu ni mbabe sana.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nimekaa hivyo tu.
Okay. Mbele yetu Ijumaa hii, but before that kuna kitu nataka utuelezee pia. Nakumbuka mwaka jana ulialikwa pale kwa na Pastor Tony, na Pastor Tony Kapola.
Alipata kama liberation, alipata kama alichilia unabii pale kwenye maisha yako. Tell us about the situation ilivyokuwa na nini ambacho kinaendelea.
Oh. Kwanza I am so grateful to God. Mimi namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye maisha yangu. Ilikuwa ghafla sana kwangu. Pastor Tony aliniita tu. Mimi niko chini ya mchungaji Carlos Ricky Wilson Kirimbai. Huyo ndio baba yangu na ndio mzee wangu. Pastor Tony nafikiri nianza kumfuatilia muda kidogo hata kabla hajaja Dar es Salaam, Morogoro. Niliona kitu cha ajabu sana kwake muda mrefu sana. So by the time ananiita I was shocked. Sema kuna nini huko?
Yeah.
Na it was very straight. Aliniambia kuna kitu Mungu amemwambia.
Amesema naye.
Unajua Mungu anaweza akamtumia mtu tu wa mbali. Umeona? By then nilivyofika pale, unajua mimi inawezekana umewahi kuambiwa vitu, kuna maneno ya kinabii umewahi kutabiriwa na watu, lakini that day was different I think to me.
Yeah.
So ilibidi niwe very aggressive na mimi kwamba okay, mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu anasema mambo kama haya, haiwezekani ikawa ni akili yake inamvuvia kuongea vitu kama hivi.
Yeah. Yeah.
So nikadaka katika ulimwengu wa roho, nikaanza kutembea. Na kusema za ukweli, there is a very big impact ambayo nimeona na naendelea kuona.
Okay.
Yes, naendelea kuona kabisa.
Nakumbuka moja kitu alikisema ni wewe kwenda international.
Sure.
Na tumeona hivi karibuni umeenda several trip Rwanda, South Africa na nchi nyingine.
Yes, yes.
Yeah. Wow. So, nikibaki hapo hapo, safari hizi za kimataifa ambazo sasa hivi tunaona zinaendelea kuchanua kwa waimbaji wa muziki wa Injili, zinawasaidiaje katika kukua kihuduma, networking, huwa mnafanya network kule, na nini ambacho mnajifunza kwenye hizi safari? Najua unapiga story na Paul, Rehema na watu wengine pia.
Yes.
Yeah.
Kuna advantage ziko za kijamii, kuna advantage ziko za kiroho, lakini pia kuna advantage ziko za kiuchumi. Unaona, kuna advantage ziko za kisiasa humo. Watu wakisikia siasa wanafikiri kitu ni uchaguzi na nini na vitu kama hivyo na maandamano.
Yeah.
No, hapana. Unapopata fursa ya kutoka taifa moja kwenda taifa jingine, unatanua ufahamu wako.
Yeah.
Unatanua ufahamu wako, unakutana na mazingira ambayo hujawahi kukutana nayo, unakutana na watu ambao hawafikiri kama ambavyo watu wa nchi yako wanafikiri, unakutana na mifumo mipya kabisa na tamaduni mpya. Kwa hiyo kuna hiyo kwanza advantage kabla haujaenda sehemu yoyote, kuna hiyo advantage.
Yeah.
Lakini kuna hiyo sasa kwamba muziki wa Injili wa Tanzania unaanza kupata room, unaanza kupata hiyo room.
Yeah.
Watu wanasikiliza muziki kutokea Tanzania, mataifa mbalimbali. I've done my research, watu wengi wanasikiliza.
Yeah.
Kuna manchi mengine nikikwambia hapo unaweza ukashangaa, Sierra Leone huko watu wanasikiliza nyimbo kutokea Tanzania.
Yeah. Yeah.
Unaona, Australia huko, sijui tena Afrika ndio usiseme, from Tanzania. Kwa hiyo Mungu anataka labda kutu establish. Kwa hiyo ni establishment, ni advantage kubwa.
Yeah.
So labda sisi tunatakiwa tuanze kujua watu tusafiri strategic.
Kimkakati, mnasafiri kimkakati.
Yes, tuache ile kusafiri sasa kwa sababu ya uhitaji.
Yeah. Okay.
Unaona kuna tofauti unaposafiri kwa sababu ya uhitaji
Wamekuhitaji wao.
na unaposafiri kimkakati. Ukisafiri kiuhitaji una uwezo wa kuwa chochote na ukawa na matokeo ambayo hayadumu.
Yeah.
Lakini utakapokuwa na mkakati, strategy yako labda ikawa labda 5 to 10 years up, Una strategize katika timeline fulani kwamba ninakwenda sehemu fulani sio kwa sababu watanipa fedha kwanza, ila nimeona kitu zaidi ya fedha.
Yeah.
Umeona hiyo?
Yeah.
Kwa fedha itakuwa tu ni kitu tu ambacho kipo.
Okay.
Kipo tu. Unajua fedha ipo.
Yeah.
Na fedha bila sisi haiwezi kuwa fedha.
Haina thamani.
Ila sisi bila fedha tunaweza kuwa sisi.
Yeah.
Kwa sababu fedha ni matokeo ya idea ya mwanadamu pia.
Okay.
Kwa hiyo kama tunasema fedha ni bwana, then fedha ni idea ya mtu. Kwa hiyo lazima tuwe strategic. Unaenda Marekani, what do you see? Unaona nini?
Yeah.
Unataka watu wajue umeenda nchi za nje?
Au.
Uposti? Ama unatakaje? What is your plan? Una plani nini?
Yeah.
Unaona nini mbele? Strategize.
Okay. Sawa. Kabla tujazungumzia Ijumaa ambapo umemwandalia Mungu ibada ya Beyond, kuna kitu kimoja ambacho tunatamani pia ukitolee maelezo. Tumeona kumekuwa kuna matukio kadhaa yanaendelea kwenye jamii yetu hapa Tanzania. Unasikia watu ukatili wa kijinsia, mara sio watu wametekwa, mara watu sio wamefanyaje. Nimeona baadhi ya watu wakitoa maoni kwamba wale ambao ni watu mashuhuri ama watu maarufu hapa Tanzania wa secular ama upande mwingine wamekuwa wakitoka na wakisema ama wakipinga pia nao wakihamasika kupinga, lakini inaonekana huku kwenye upande wetu sisi wa gospel, inaonekana waimbaji nyinyi ambao mko watu wengi mna watu wanafuatilia, hamjitokezi na kusema kwamba na sisi pia tunapinga utekaji ama tunapinga ukatili wa kijinsia. Na watu wameenda mbali sana, wamesema hadi viongozi ni wakubwa ama maaskofu, wachungaji ni kama wamekaa kimya, hawasemi. Kwa nini watu wamekuwa wakiwa na hili swali? Kwa nini watumishi wa Mungu hawatokezi kwa ile nguvu kubwa kwamba na sisi tunakataa, ama watumishi wa Mungu wamebaki katika maombi peke yake? What's your opinion?
Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Umeona chuma hiyo kwanza. Nchi ya Tanzania ni mali ya Mungu. Vyote vilivyoko ndani ya nchi ni vya Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo ikiwa watu wa Mungu walioitwa kwa jina lake wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, umeona?
Yeah.
Alafu wakaomba, Mungu anafanya nini?
Anas nchi yao.
Anaiponya nchi. Kwa hiyo chochote ambacho kinatokea kwenye nchi, hakuna kitu kinatokea bila sababu. Hakuna kitu kinatokea bila sababu. Tunaweza tukawa ni watakatifu, tunaomba, tunafunga, tuko vizuri, lakini kuna vitu vinaweza vikawa vinatokea na vingine vinatokea kwa sababu tu Mungu anataka kitu fulani. Ukumbuke hii nchi ni ya Mungu.
Yeah.
Na Mungu, Biblia inasema mamlaka zote unazoziona, system zote, yeye ndo ameziweka. Kwa hakuna kiongozi aliyoko madarakani ambaye amejiweka. Kwa sababu ni mfumo Mungu anauruhusu kwa kutaka yeye na kwa hekima yake. Na hiyo kutaka na hekima yake inakuja inajidhihirisha ikiwa watu walioitwa kwa jina lake wakawa wanaiombea nchi. Kwa hiyo kwenye hili swala la utekaji jinsi lilivyokaa, kabla hujasema chochote, kabla hujamnyoshea kidole yoyote, kwa sababu vitu vyote vinavyoendelea huku ndani, system zinaweza zika corrupt. Za kibinadamu zina corrupt kabisa, lakini iko system moja ambayo haicorrupt. Na Biblia inasema hivi, ubaba wote wa duniani unatajwa kwa jina la baba wa mianga, ambaye huyu baba kwake hakuna kivuli cha kugeuka, wala hageuki geuki, yani hageuki. Ikiwa mbili kwake ni mbili, ikiwa ni tatu ni tatu, kama ni yes yes, no no. Sasa ukumbuke system za dunia zinageuka geuka. Na kama system inageuka geuka, leo mbili, leo tatu, leo nne, ujue kuna possibilities zinaweza zika corrupt.
Na ikitokea kama sisi hatutakuwa tunaomba, sisi sio watu wa kutoka fronti na kupinga. No.
Yeah.
Kanisa haliko ili likapinge. Kanisa liko kujua kwa nini moja.
Yeah.
Na ukishajua kwa nini, unamsihi Bwana kwa habari ya kile ambacho kinaendelea.
Okay.
Si ndio? Kwa mfano yoyote ambaye anapinga, mimi sioni shida. Unaweza kuta labda Mungu ameweka pia kitu cha siasa ndani yake, kwa maana ya anapenda siasa, anataka kuwa siasa ni kila kitu.
Oh.
Unajua?
Yeah.
Siasa ni kila kitu kwa sababu mifumo yote inaamuliwa na siasa. Yes, mpaka makanisa tunayojenga pazia ni siasa. Huwezi kuanzisha taasisi yoyote mpaka uende Wizara ya Mambo ya Ndani.
Ukaisajili.
Haijalishi unanena kwa lugha vipi. Uongo kweli?
It's true.
It is politics.
Yeah.
So dini zote zinakuwa governed na mfumo ambao ni siasa ndio inaamua. Lakini vipi kuhusu watu walioitwa? Watu walioitwa kwa jina la Mungu.
Yeah.
Hawa si watu wa dini. Hawa hawana dini. Dini yetu hii tumesema hivi, dini hii, hii. No, hawa si watu wa dini. Ikiwa watu, Biblia haisemi ikiwa dhehebu fulani au ikiwa dini fulani. No, watu wangu. Ikiwa kama wewe unajua umeitwa kwa jina la Mungu, yani Mungu amekutenga akakuokoa kwa bei ya mauti ya Yesu Kristo pale msalabani, we ni mtu uliyeitwa kwa jina lake.
Yeah.
Nenda ukaombe, muulize Mungu nini kinaendelea kwenye nchi. Hii nchi ni yako. Umetupa sisi tuishi, umetupa tukae. So chochote ambacho kinaendelea sasa hivi, tusiwe, ndio maana tusiwe watu, tusiongozwe na hisia. Biblia inasema wanaoongozwa na Roho au ndio wale walioitwa kwa jina.
Yeah.
Ndio wana sasa. Umeona ngoma hiyo? Yes.
Alright.
Kwa hiyo there is no need ya sisi, hatujaitwa kupinga. Tumeitwa, Biblia inasemaje? Yeremia asema tumeitwa sisi kuvunja, kuharibu ili tujenge, tutengeneze. Kwa kama kuna sababu ambayo haitokani na Mungu inasababisha kuwe na hiyo atmosphere mbaya ya mauaji na ukatili usio wa kawaida.
Atmosphere.
Kama kuna hiyo, tukijua tunaivunja, tunaiharibu, tunaing'oa kwa mamlaka tuliyopewa na jina hili la Yesu Kristo. Alafu tunajenga amani, furaha, umoja, mshikamano. Kunakuwa na hiyo democracy kama iko inatakiwa iweko.
Amen.
That's it.
Alright.